Yesu Kristo, mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo. Hiki ni kipindi cha Kutoka Kanisani kikikujia kutoka kigango cha Mtakatifu Pio Mbagala Kuu, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Kigango hiki kipo katika parokia ya Kijichi hapa jijini Dar es Salaam. Kumbe leo tunasali na Wakristo wa kigango hiki. Katika misa hii waimbaji wanaotumbuiza kama unavyoona ni kwaya ya Mtakatifu Pio Somo wa kigango hiki cha Mbagala Kuu. Ninayekuletea kipindi hiki cha Kutoka Kanisani kwa niaba ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, mimi ni Festus Makerubi, mtayarishaji wa kipindi hiki. Kwenye kamera pale leo ninaye Joseph Chalanga, kadhalika dereva ambaye ametuleta hapa anaitwa Julius Makao. Kwa pamoja tunakualika tuweze kusali na Wakristo wa kigango cha Mtakatifu Pio Mbagala Kuu hapa jijini Dar es Salaam.
Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Wapendwa katika Kristo na Wakristo wenzangu, kila siku ya maisha inatubidi tupate chakula ili tuweze kuendelea kuishi kimwili. Na tusipokula chakula tunajua matokeo yake ni nini baadaye. Kuna kifo. Hivyo ndivyo katika maisha yetu ya kiroho, ukweli unabaki ule ule kwamba ni lazima tukitaka kuendelea kiroho tupate lishe ya kiroho. Na moja wapo ya lishe ya kiroho ni leo, kila Jumapili au siku zozote zile tunapoenda kusali, huko tunapata lishe ya kiroho. Na leo hii Bwana wetu anatukumbusha tena lishe nzuri ambayo ni ya lazima ili kuendelea na maisha ya kiroho ni sala, kama tutakavyosikia katika masomo yetu ya leo kwamba sala ni chakula cha kiroho ambacho bila hicho tunakufa kiroho. Kwa hiyo katika misa hii tukizingatia hilo, tumombe Mungu atuimarishe kila mmoja kwa namna yake aweze kutimiza wajibu wake wa kumwabudu Mungu kupitia sala.
Kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, utuwezeshe kufuata daima mapenzi yako matakatifu na kuitumikia fahari yako kwa moyo mnyofu. Tunaombayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Somo la kwanza linasomwa na Felix Ngombale.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Kutoka mstari wa 17, sura ya 17 mstari wa 8 hadi 13. Wakati huo Waamaleki walitokea wakapigana na Israeli huko Refidimu. Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele kile, na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia. Akapigana na Amaleki, na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda, na aliposhusha mkono wake, Amaleki walishinda. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito, bali wakatoa jiwe wakaliweka chini yake akalikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu. Mikono yake ikathibitisha hata jua lilipokuchwa. Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga. Hilo ndio neno la Mungu. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli, husimama mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku.
Somo la kwanza limesomwa na Felix Ngombale na somo la pili hivi sasa linasomwa na Alvan Agustino.
Somo la pili. Somo katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo, sura ya 3 mstari wa 14 na sura ya 4 mstari wa 2.
Wewe ukae katika mambo yale uliofundishwa na kuhakikishiwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu, ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, na kwa kuwaonya watu makosa yao, na kwa kuwaongoza, na kwa kuadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu, atakayehukumu walio hai na waliokufa, kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Hilo ndilo neno la Mungu.
Neno lako ndiye kweli, e Bwana, ututakase sisi kwa ile kweli. Haleluya.
Mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, hiki ni kipindi cha Kutoka Kanisani kutoka kigango cha Mbagala Kuu hapa jijini Dar es Salaam.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Injili ya Luka inatoka sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Yesu aliwaambia mfano ya kwamba imewapasa kumomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendeaendea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa kuwa alikataa, halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa si mchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Naye ni mwaminifu kwao. Nawaambia, atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja Mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Hili ndilo neno la Mungu.
Wakristo wenzangu, kama nilivyotanguliza kusema kwamba ili tuendelee kuishi kiroho hatuna budi kupata chakula cha kiroho kila wakati, na mojawapo ni katika misa hii tutakapompokea Bwana wetu na kadhalika. Na nikasema sala ni njia mojawapo ya kutunisha maisha ya kiroho. Katika maandishi ya mababa wetu huko Egypt kuna mahubiri mengi, na baadhi yake yanasema kwamba hata kama uko mdhambi kiasi gani, hata kama uko dhaifu kiasi gani, lakini ukimlilia Mungu bado Mungu ataweza kukupokea katika mapendo yake. Hii inafurahisha kwamba hata kama tudhaifu namna gani, tusikate tamaa, tuendelee mbele. Maana kuna msemo wa Waarabu wanasema unaosema ukisimama kila mara mbwa anapobweka bo bo, unaangalia nyuma, hutafika kwenye safari yako. Kila akibweka unaangalia nyuma, hutafika kwenye kikomo cha safari yako. Endelea mbele, mwacha bweke. Sisi hatuna budi kuendelea mbele katika safari yetu ya kiroho. Lakini pamoja na hayo, katika safari yetu hiyo ni lazima tuwe makini katika mambo mbalimbali. Mojawapo ni hii ya sala ambayo leo Bwana wetu anatuasa, ambayo leo Bwana wetu anatusihi. Ukimchukua mhandisi kwa mfano, mhandisi anayejenga daraja, kila anapojenga daraja baada ya muda linabomoka. Kila anapojenga daraja baada ya muda linabomoka. Sio kwamba mhandisi hafanyi kazi yake, anafanya kazi yake vizuri, anatimiza kazi yake, lakini kuna masharti ambayo hayafati. Ndiyo maana pengine mara kwa mara akijenga daraja linavunjika. Kumbe kazi inatendeka, hakuna shida, kazi inatendeka, lakini masharti hafati, utaratibu wake ili daraja liwe gumu hafati. Ndio maana ningependa kuongea kanuni za sala zetu. Kanuni ya sala iweje? Kanuni ya sala iweje? Kulikuwa, nadhani niliwahi kuambia, sikumbuki tena, lakini nadhani kulikuwa na bwana mmoja alikuwa mcha Mungu kweli. Huyu bwana alifanya safari ya kwenda kuhiji kwenye kanisa fulani, kwenda kuhiji. Sasa kwa sababu kanisa lenyewe lilikuwa mbali sana, ilibidi atembee labda siku mbili hivi, hakuweza kufika huko kwa siku moja, lakini ilibidi alale njiani ili kesho yake aweze kufika kule. Basi akapitia kwa familia moja ili apate hifadhi angalau kwa usiku huo kabla ya kuendelea na safari yake ya kwenda kuhiji. Akafika kwa familia moja. Familia hiyo ilikuwa tuseme baba na mama. Sijui kama tunaita familia mama, baba na mama, hakuna mtoto. Anyway, basi baba na mama Walikuwa hawana mtoto. Wamekaa siku nyingi, walikuwa matajiri ndio, walikuwa na senti, walikuwa matajiri tu, lakini hawakujaliwa kupata mtoto. Basi mara alipokuja huyu muhiji wa kwenda kuhiji, alipolala pale walifurahi, karibu karibu. Wakamuuliza, unakwenda wapi? Mimi nakwenda kuhiji kumwomba Mungu na kadhalika. Akasema, baba, tafadhali sana utakapofika kule ukatuombee kwa Mungu kwamba tupate watoto. Tuna fedha nyingi ndio, tuna jengo, lakini hatuna mtoto. Tafadhali ukifika kule ukasali ili tuweze kupata mtoto. Basi yule bwana akalala. Kesho yake safari. Lengo la kwanza kabisa kule kwamba ni kwenda kuomba kwa ajili ya kupata watoto. Hiyo familia alipolala pale. Basi alipofika kanisani, jambo la kwanza, Mungu, nakuomba sana uipatie familia hii mtoto. Uipatie familia hii mtoto. Tena wao wale walisema angalau sasa tupate watoto, angalau mtoto wa kiume mmoja wawili si kitu, lakini angalau wa kiume kwanza. Basi alipofika kula akaanza kama kwa baba, Bwana Mungu, tunakuomba familia hiyo uwapatie watoto au mtoto mmoja wa kiume. Mungu alisemaje? Mungu alikasirika sana. Sina mpango, sina mpango na familia hiyo kuipatia mtoto. Sina mpango. Tunakuomba sina mpango. Basi yule bwana aliinamia sakramenti na kupiga magoti akaondoka. Kumbe alipoondoka nyumbani kule, watu wengine, mtu mmoja tena alifika pale, wakamweleza shauri lile lile, wakamweleza shauri lile lile. Baadaye kwa njia ya maombi ya yule mwingine yule, familia ile ilipata watoto wawili wa kike. Basi baadaye huyu mhiji alirudi tena baada ya miaka 7 kwenda kuhiji mara ya pili tena. Basi nadhani alinogewa pale, walimkalisha vizuri siku ile. Basi akaona hebu nipitie tena pale kwa ndugu zangu pale, nipitie tena nione kama wapo. Alipopita pale kufika tu akaona tutoto tunakimbia kimbia kwenye varanda pale. Yule bwana alishangaa kimoyo moyo, mbona Mungu alisema kwamba hana mpango? Labda sio wa kwa, hebu niwaulize hawa watoto vipi hawa? Ni wa kwenu au majirani? Hapana, ni watoto wetu. Baada ya kutoka wewe miaka 7 iliyopita, alikuja mtu mwingine akatuombea, akaomba, na Mungu ametujalia watoto, ndio hao unaowaona hawa watoto wawili wa kike. Yule bwana kimoyomoyo lakini alishangaa. Sasa mbona Mungu alisema kwamba hana mpango na hawa kuwapatia familia? Umetoka tena imekuwaje? Akaenda kusali tena, akaendelea na safari yake kwenda kuhiji. Jambo la kwanza anamuuliza Mungu, mbona ulisema kwamba huna mpango wa kuwapatia watu au watoto au mtoto? Mbona ulisema huna mpango? Kwa nini umewapatia basi? Mungu alicheka sana, akasema, mtu mwadilifu mtakatifu aliniomba nikasikia sala yake, ndio hao watoto uliowaona. Ndugu zangu, ni kitu kinachofurahisha, sivyo? Kinafurahisha kusikia simulizi hili zuri. Lakini kuna simulizi zingine la mtu mmoja aliitwa Ezekieli.
Ezekieli ilifikia mahali fulani alikuwa mgonjwa sana. Nabii Isaya akamwambia, alipokuja akamwambia, tubu makosa yako, siku zako zinahesabika, utakufa baadaye, baada ya muda si mrefu. Tubu, unakufa. Sasa yule Ezekieli akaenda kwenye ukuta akamlilia Mungu. Akasema, Mungu wangu, miaka yote hii nimekutumikia vizuri, nimekuwa mwaminifu, na kuomba usinichukue. Basi kabla ya Ezekieli Nabii Isaya kwenda pale mara ya pili, akamwambia Mungu amekupatia miaka mingine 50 ya kuishi, utaishi. Ndugu zangu, imani ni kitu kikubwa. Maombi yetu tunayomtolea Mungu hatupotezi muda, tuna maana, yana maana sana. Pengine napokwenda huko na huko kutoa retreat, yani mafungo kwa mafadha au masista, huwa nakumbana na swali ambalo kila karibu mara mbili nimeulizwa napoongea hii kwamba sasa wewe father unasema kwamba sijui yule bwana yule alikuwa na watoto wawili, sasa mwanzoni Mungu alikataa. Sasa kweli maombi yetu yanaweza kumbadilisha Mungu? Sisi tumekuwa kina nani tumbadilishe Mungu kweli? Atakuwa Mungu wa namna gani huyo sasa? Leo anabadili, kesho anafurahi, kesho. Ndugu zangu, swali hili ni swali la kifilosofia. Hata mimi si subutu kuliongelea. Ni swali la kifilosofia. Lakini tunaloweza kusema tu ni kwamba Mungu ametuambia ombeni mtapata, tafuteni mtapata, ombeni mtapewa, bisheni hodi mtafunguliwa. Sisi tung'ang'anie hapo tu.
Mjane wa mfano wako hakuacha kumwomba hakimu ampatie haki yake. Utupe neema ya kudumu katika sala zetu kwa matumaini ya kusikilizwa kadiri ya uamuzi wako, e Bwana. Ulituhakikishia kwamba Baba atatusikiliza tukimwomba kwa jina lako. Upeleke maombi yetu mbele ya Baba yako aliye vile vile Baba yetu, e Bwana. Wewe mwenyewe ulituombea sisi kwa Mungu Baba. Utusaidie tusisahau kuwaombea wengine, wazazi, jamaa, adui na rafiki zetu, e Bwana.
Baba wa huruma, njia moja ya kukuendea wewe hapa duniani ni maombi yetu. Tunakuomba basi uyapokee haya yote na mengine ambayo hatukuthubutu kuyataja kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, hiki ni kipindi cha Kutoka Kanisani kikujia kutoka kigango cha Mtakatifu Pio, parokia Kijichi kilichopo Mbagala Kuu hapa jijini Dar es Salaam. Na wakati huu basi Wakristo wa kigango hiki ndio wanajiandaa kuja madhabahuni kuja kutoa sadaka zao.
Pekee kabisa tukisali na Wakristo wa kigango cha Mtakatifu Pio kilichopo Mbagala Kuu hapa jijini Dar es Salaam. Misa hii ikiongozwa na Padre Lucas Kideku kutoka parokia ya Mbagala Kijichi iliyopo katika jiji hili la Dar es Salaam.
E Bwana, tunakuomba utuwezeshe kukutumikia kwa uhuru kwa vipaji vyako. Ututakase kwa neema yako na kwa sadaka hii tunayokutolea. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Haki. Baba Mtakatifu Mungu Mwenyezi wa milele, kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote. E Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele. Ndani yake yeye tunaishi, tunajimudu na kuwa na uhai wetu. Kwa hiyo tunapokuwa bado hapa duniani, tunauona wema wako wa kila siku, na tena tunayo amana ya uzima wa milele. Kwa kuwa tunayo malimbuko ya Roho yule ambaye kwa njia yake alimfufua Yesu katika wafu. Tunatumaini kuwa fumbo la Pasaka litakuwa heri yetu ya milele. Kwa hiyo Sisi tunakushukuru na kutangaza pamoja na malaika uwezo wako tukisema: Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, Hosana juu mbinguni. Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako, Hosana juu mbinguni. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. E Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu unatia uzima na kutakasa vitu vyote, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake wakutolee sadaka safi. Basi tunakusihi Bwana, uzibariki dhabihu hizi tunazokutolea, upende kuzitakasa kwa Roho wako, ili zigeuke kuwa mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristu, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Usiku ule alipotolewa, yeye mwenyewe alitoa mkate, akakushukuru, akakutukuza, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Tutangaze fumbo la imani yetu. Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako. Kwa hiyo ee Bwana, tunapokumbuka mateso ya huyu mwanao na kufufuka na kupaa kwake mbinguni, tunapongojea na kuja kwake mara ya pili, tunakutolea kwa shukurani sadaka hii yenye uzima na utakatifu. Tunakuomba uiangalie na kuikubali hii sadaka ya kanisa lako uliyotaka kutulizwa nayo. Utujalie sisi tunaolishwa mwili na damu ya mwanao, tujazwe na Roho wake Mtakatifu, ili tuwe mwili moja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na mitume na mashahidi wako wenye heri, na watakatifu wote ambao daima wanatuombea kwako. Tunakuomba e Bwana, sadaka hii ya kutupatanisha nawe ilete amani na wokovu duniani kote. Uliimarishe kanisa lako imani na mapendo hapa duniani, yaani mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Benedikto wa 16, askofu wetu mkuu Mwadhama Paul Kaipengo, maaskofu na watumishi wako wote, pamoja na taifa lako lote. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii iliyo hapa mbele yako. E Baba mwema, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia katika hali ya neema.
Nasi tunatumaini kujawa na utukufu milele katika ufalme wako. Utujalie hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, aliye asili ya mema yote. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, na waacheni amani na wapeni amani yangu, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalie amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Na sasa tutakiane amani ya Bwana. Wapendwa, tazameni, huyu ndiye mwana-kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri yetu sisi tunaoalikwa kwa karamu yake takatifu. Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu, na mwili wa Kristo tulinde tupate uzima wa milele.
Nitajongea meza yako e Bwana, ndio wimbo ambao sasa unaimbwa na waimbaji wa kwaya hii ya Mtakatifu Pio kutoka kigango cha Mbagala Kuu kilichopo parokia ya Kijichi hapa jijini Dar es Salaam. Misa hii ikiongozwa na Padre Lucas Kideki kutoka parokia hiyo.
Bwana awe nanyi. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwalinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wendeni na amani.
Naam, mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, ulikuwa unasali na Wakristo wa kigango cha Mtakatifu Pio kutoka Mbagala Kuu hapa jijini Dar es Salaam. Misa hii imeongozwa na Padre Lucas Kideku. Kwaya iliyoimba katika misa hii ya leo ni kwaya ya Mtakatifu Pio kutoka kigango hiki cha Mtakatifu Pio Mbagala Kuu jijini Dar es Salaam. Niliyekuletea kipindi hiki cha Kutoka Kanisani kwa niaba ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, mimi ni mtayarishaji wako Festus Makerubi. Kwenye kamera pale leo ninaye Joseph Chalanga, driver ambaye amenileta hapa anaitwa Julius Makao. Kwa pamoja tunakutakia Jumapili yenye baraka tele, na usikose kuungana nasi tena katika kipindi kingine cha Kutoka Kanisani Jumapili ijayo. Endelea kuitazama TBC1.